Tumsifu Yesu Kristo. Mtu akienda kwa daktari, baada ya kupima mwili wake, daktari akiandika prescription, nunua madawa hayo, tumia, utapona. Kuendelea kuangalia ile prescription au ile karatasi imeandikwa madawa, mtu hawezi kuponywa mpaka ajitahidi aende dukani anunue vile vidonge, aanze kula na kumaliza. Mama akiandika mahitaji kwenye karatasi na kumpa baba, baba akiendelea kutazama, vitu havitaingia hadi nyumbani. Ajitahidi kwenda mahali pa kununua, anunue, alete. Kusikiliza neno la Mungu pekee halitafanya kuwa wafuasi wa Kristo, lakini kuishi katika maisha yetu ya kila siku. Kama tukiishi hivi jinsi tutakayosikiliza neno la Mungu, tutakuwa imara katika imani, kama Yesu mwenyewe anatuambia, itakuwa kama nyumba iliyojengwa juu ya mwamba. Ikiwa mafuriko, upepo, dhoruba na kadhalika, nyumba itakaa imara. Lakini kusikiliza tu bila kutenda ni kama nyumba juu ya mchanga, ikiwa mafuriko na upepo kali, nyumba itaanguka. Tafadhali ndugu zangu, tumwombe Mungu, sio kusikiliza tu neno la Mungu, vile vile kulitimiza, kuishi kulingana na tuliyofundishwa, ili katika hali zote tunaweza kuwa imara. Tukipenda au tusingependa, mambo hayo, matatizo hayo ya maisha yatakuja. Lakini mtu mwenye imara ambaye anayemwamini Yesu hawezi kuchoka, hawezi kukata tamaa. Tumwombe Mungu ili katika hali zote tunaweza kumtegemea, kumwamini Mungu, vile vile kuimarishwa na neno lake. Kabla ya kumkaribisha Kristo mioyoni mwetu, kwanza tujute dhambi zetu. Na kuungamia Mungu Mwenyezi,
Nanyi ndugu zangu,
kwani nimekosa Mungu kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana ninamuomba Maria Mtakatifu, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, na ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie na atusamehe dhambi zetu, tufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Tuombe. E Bwana, utujalie kuliheshimu na kulipenda daima jina lako takatifu, kwa maana huachi kamwe kuwaongoza wale uliowaimarisha katika upendo wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Amina.
Mfalme Yekonia na watu wa Yerusalemu wanatekwa na Mfalme Nebukadreza kwenda utumwani mwa Babeli. Somo katika kitabu cha pili cha Wafalme. Yekonia alikuwa na umri wa miaka 18 alipoanza kutawala. Akatawala miezi 3 katika Yerusalemu. Na jina la mama yake aliitwa Nehushta binti Elnathani wa Yerusalemu.
Akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, mfano wa yote aliyoyafanya baba yake. Wakati ule watumishi wa Nebukadreza mfalme wa Babeli wakakwea kwenda Yerusalemu, na mji ukahusuliwa. Na Nebukadreza mfalme wa Babeli akaufikilia huo mji hapo watumishi wake walipokuwa wakiuhusuru. Na Yekonia mfalme wa Yuda akatoka akamwendea mfalme wa Babeli, yeye na mama yake na watumishi wake na wakuu wa watu wake na maakida wake. Mfalme wa Babeli akamchukua mateka katika mwaka wa 8 wa kutawala kwake. Akatoa huko hazina zote za nyumba ya Bwana na hazina za nyumba ya mfalme, akavitakatakata vyombo vyote vya dhahabu ambavyo Sulemani mfalme wa Israeli alivifanya katika hekalu la Bwana, kama Bwana alivyosema. Akawachukua mateka watu wa Yerusalemu wote pia, na wakuu wote na mashujaa wote, watu 10,000, na mafundi wote na wafua chuma wote. Hapana mtu aliyebaki, ila waliokuwa wanyonge wa watu wa nchi. Akamchukua Yekonia mpaka Babeli, na mama yake mfalme, na wake zake mfalme, na maakida wake, na wakuu wa nchi. Aliwachukua mateka toka Yerusalemu mpaka Babeli. Na mashujaa wote, watu 7,000, na mafundi wa wafua chuma 1,000, wote pia wenye nguvu, tayari kwa vita. Hao wote mfalme wa Babeli aliwachukua mateka mpaka Babeli. Mfalme wa Babeli akamtawaza Matania, ndugu ya baba yake, awe mfalme badala yake. Akalibadili jina lake, akamuita Sedekia. Neno la Bwana.
Tunakushukuru Mungu.
Utuokoe, e Bwana, kwa ajili ya jina lako.
Utuokoe, ee Bwana, kwa ajili ya jina lako.
Utuokoe, e Bwana, kwa ajili ya jina lako.
Utuokoe, ee Bwana, kwa ajili ya jina lako.
Utuokoe, e Bwana, kwa ajili ya jina lako. Utuokoe, Bwana, kwa ajili ya jina lako. E Mungu, mataifa wameingia katika urithi wako, wamelinajisi hekalu lako takatifu. Wamefanya Yerusalemu chungu chungu. Wameziacha maiti za watumishi wako ziwe chakula cha ndege wa angani, na miili yao watauwa wako iwe chakula cha wanyama wa nchi. Utuokoe, Bwana, kwa ajili ya jina lako. Wamemwaga damu yao kama maji pande zote za Yerusalemu, wala hapakuwa na mzishi. Tumekuwa lawama kwa jirani zetu, mzaha wa dhihaka kwao wanaotuzunguka. E Bwana, hata lini utaona hasira milele? Wivu wako utakuwa kama moto? Utuokoe, Bwana, kwa ajili ya jina lako. Usikumbuke juu yetu maovu ya baba zetu, Rehema zako ziko kutulaki hima, kwa maana tumedhilika sana. Utuokoe, ee Bwana, kwa ajili ya jina lako. Ee Mungu wa wokovu wetu, utusaidie kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Utuokoe, utughofiri dhambi zetu kwa ajili ya jina lako. Utuokoe, ee Bwana, kwa ajili ya jina lako. Haleluya, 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 haleluya. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye, atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Ikawa Yesu alipoyamaliza maneno hayo, makutano walishangaa mno kwa mafundisho yake, kwa maana alikuwa akiwafundisha kama mtu mwenye amri, wala si kama waandishi wao. Neno la Bwana.
Sifa kwako Ee Kristo.
E Bwana, pokea sadaka hii ya kutupatanisha nawe na kukusifu. Utujalie itutakase tupate kukutolea mapendo safi ya mioyo yetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote, Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tunaadhimisha kwa mapendo kufa kwake, tunaungama kwa imani kufufuka kwake, tunangoja kwa matumaini makubwa kurudi kwake katika utukufu. Kwa hiyo sisi pamoja na majeshi yote ya malaika na watakatifu mbinguni tunakusifu tukisema bila mwisho:
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako.
Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni.
Hosana juu mbinguni.
Ubarikiwa anayekuja kwa jina la Bwana.
Barikiwa anayekuja kwa jina la Bwana.
Hosana juu mbinguni.
Hosana juu mbinguni.
E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakusihi uzitakase kwa nguvu ya Roho wako dhabihu hizi, ili ziwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipojitoa kwa hiari yake ateswe, alitwaa mkate, akushukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani.
Kristo alikufa, Kristo alifufuka, Kristo atakuja tena.
Kwa hiyo Ee Bwana, tunapokumbuka kufa na kufufuka kwake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetujalia tusimame mbele yako na kukutumikia. Tunaomba kwa unyenyekevu Roho Mtakatifu atufanye tuwe jamaa moja sisi tunaoshiriki mwili na damu ya Kristo. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako popote duniani, ukamilishe katika upendo sisi pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na Askofu wetu Mkuu Martini na watumishi wako wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko. Wakumbuke na marehemu wote, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu mchumba wake, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale. Tunakuomba hayo kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele.
Amina.
Sasa tusali kwa imani na upendo ile sala Yesu mwenyewe aliyotufundisha. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, Utuepushe daima na dhambi kwa huruma yako, tusifadhaishwe na jambo lolote. Tungoje kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, na waachieni amani na wapeni amani yangu, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Ulijalie amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Iwe pia nawe.
Amani ya Kristo.
Mwana-Kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana-Kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana-Kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia, utujalie amani.
Tazameni mwanakondoo wa Mungu, tazameni anayeondoa dhambi za ulimwengu. Heri yetu sisi tulioitwa kwenye karamu hii ya mwanakondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu, na roho yangu itapona.
Macho ya watu wote yakuelekea wewe, nawe huwapa chakula chao wakati wake. Tuombe. Ee Bwana, sisi tuliolishwa mwili na damu takatifu, tunaomba rehema yako ili ibada hii tunayofanya mara nyingi ituletee kweli ukombozi.
Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Twende na amani.